فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Je, inasihi kumrejea mke bila shahidi? Mke ambaye aliachika kwa talaka rejea, yani talaq arraj'i. Jawabu, suala hili ni lenye khilafu baina ya wenye ilmu. Kauli inayotegemewa katika madhehebu yetu ya Kibadhi ni kwamba kumrejea mke ni lazima kushuhudisha mashahidi wawili katika idda kabla ya kumwingilia mke, na hii ndiyo kauli inayonasibishwa na Imam Malik, kinyume na maulama wengine wa madhehebu hiyo, na ndiyo kauli ya zamani ya Imam Ash-Shafi'i, na pia ni riwaya mojawapo kati ya riwaya mbili kutoka kwa Imam Ahmed, yani upokezi mmojawapo kati ya mapokezi mawili kutoka kwa al-Imam Ahmed. Dalili ya kauli hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamuru kushuhudisha waadilifu wawili alipotaja kurejea mke aliachwa, nayo ni katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala katika surati At-Talaq aya ya pili, fa idha balaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf. Hiyo tabani imekuja baada ya kutajwa talaka katika aya ya kwanza. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, basi wakifikia muda wao, yaani wakikaribia kumaliza muda wa idda yao, yani wake walioachwa, faamsikuhunna bima'ruf, basi wazuieni kwa kuwarejea kwa namna nzuri, au fariquhunna bima'ruf, au tenganeni nao kwa namna nzuri, kwa maana waachieni wamalize idda yao, mutengane nao kwa namna nzuri. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala, wa ashhidu dhawai adlin minkum, na shuhudisheni waadilifu wawili miongoni mwenu, yani wanaume wawili waadilifu kati yenu enyi waumini. Kwa hiyo hapa wanasema maulama kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja talaka katika aya ya kwanza, katika hii aya ya pili ametaja kwamba mwanamke anaporejewa baada ya talaka, basi anaamuriwa mume ashuhudishe mashahidi wawili, wanaume waadilifu wawili katika kurejea. Na amri itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi maana yake ya kimsingi ni kuwajibisha lile linaloamuriwa. Hii ndiyo maana ya msingi ya amri kutoka kwa Allah au mtume wake sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa pakija kifuatanisho kinachoashiria maana nyingineyo iliyokuwa sio ya asili. Kwa mfano, ikaashiria kwamba amri hiyo inapendelewa au inaruhusiwa, ni kuruhusu au kupendelea jambo. Kwa hivyo hapo inapewa hiyo maana nyingineyo. Lakini hapa wanasema maulama, hapana kifuatanisho kinachoashiria hayo. Kwa hivyo amri inabakia katika maana yake ya kimsingi, nayo ni kuwajibisha kushuhudisha waadilifu wawili. Wengine wana kauli ya kwamba kushuhudisha katika kumrejea mke si sharti wala si wajib, lakini kunapendelewa ili mume asije akatuhumiwa kwamba anakaa na mke ambaye kamwacha bila ya kumrejea. Kwa hiyo wanasema inapendelewa, lakini sio sharti, na marejeo nasihi hata ikiwa hajashuhudisha, kama ilivyo katika talaka, kwa sababu wanasema hapa yametajwa yote mawili, kumetajwa kumrejea mke na kumetajwa vile vile kumwacha Mke, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema wakishafikia muda wao, kwa maana wakikaribia kumaliza muda wao wa idda, faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf, basi wazuieni kwa kuwarejea kwa namna nzuri au tenganeni nao kwa namna nzuri. Kwa hivyo akasema hii tenganeni nao inamaanisha talaka. Na kwa hiyo wao wanasema kwamba anatakiwa mtu ashuhudishe yote mawili, kule kurejea kama atamrejea ashuhudishe, na huku kuacha vile vile ashuhudishe, lakini wakati gani? Wakati idda inapomalizika. Kwa maana ingawa pale mwanzo anapomwacha hana lazima ya kushuhudisha ndio talaka sahihi kwa maafikiano ya maulama kama ilivyotangulia, lakini hapa imetajwa amri ya kushuhudisha waadilifu wawili. Kwa hiyo wanasema pale inapomalizika idda yake, ikiwa hakumrejea basi anatakiwa ashuhudishe kwamba alimwacha na idda yake imeshamalizika na sasa hivi ndio sio mkewe tena. Kwa hiyo wanasema hapa ni amri ya kushuhudisha talaka, lakini wakati gani? Wakati idda inapomalizika, iwapo hakumrejea. Sasa hoja yao ni kwamba ikiwa yote mawili yametajwa hapa, kumrejea mke au kutengana naye, halafu ndikaja amri ya kushuhudisha waadilifu wawili, basi ina maana kwamba yote mawili, ima yawe yote ni wajibu kushuhudishwa mashahidi wawili, au yawe yote inapendelewa kushuhudisha mashahidi wawili. Haiwezekani ikawa mojawapo linawajibishwa ndani yake kushuhudisha mashahidi wakati jingine linapendelewa lishuhudishiwe mashahidi, kwa sababu amri ni ile ile moja, wa ashhidu dhawai adli minkum, na shuhudisheni waadilifu wawili kati yenu, na imekuja baada ya kutajwa yote mawili. Kwa hiyo haiwezekani katika mojawapo ipewe maana ya kimsingi nayo ni ya kuwajibisha, na la pili ipewe maana nyingineyo iliyokuwa si ya kimsingi, yani ya kimajazi, ya kupendezewa au kupendelewa kushuhudisha mashahidi, kwa sababu wanasema haiwezekani neno moja likapewa maana mbili katika dalili moja, kwa maana ikawa likapewa maana ya kimsingi hakika na maana isiyokuwa kimsingi ya almajaz. Haiwezekani neno hilo moja likawa lina maana mbili katika dalili moja. Na kwa hiyo akasema kwa vile maulama wote wameafikiana kwamba talaka haihitaji kushuhudishwa ndio isihi, basi madamu imetajwa pamoja na kurejea hapa, ina maana yote mawili yatakuwa si lazima kushuhudisha mashahidi, lakini inapendelewa tu. Haiwezekani ikawa kurejea kunawajibisha kushuhudisha mashahidi na kutokurejea, yani kuacha, hakulazimishi kushuhudisha mashahidi. Kwa hivyo hiyo ndio hoja yao, na kauli hii ndiyo kauli ya madhhab ya Kihanafi kwamba kushuhudisha mashahidi katika kumrejea mke si sharti wala si wajib, lakini inapendelewa. Nayo ndiyo kauli ya Imam Shafi mpya, kwa maana kauli mpya ya Imam Shafi ni kwamba si sharti kushuhudisha mashahidi katika kumrejea mke. Taban kama inavyojulikana, al-Imam Shafi alipokuwa Iraq alikuwa na rai katika baadhi ya masaili, na alipohamia Misri akawa na rai nyingine katika masaili zile zile. Kwa hiyo ile rai ya Iraq ikaitwa rai ya zamani, na kauli ya iliyokuwa akaichukua alipokuwa Misri ikawa ndio kauli mpya. Kwa hivyo kauli ya zamani alikuwa anawajibisha kushuhudisha mashahidi katika kumrejea mke, lakini kauli yake mpya alipokuwa Misri akawa anapendelea, lakini hawajibishi kushuhudisha wakati wa kumrejea mke. Na kauli hii vile vile ndiyo kauli iliyo mashuhuri katika madhhab ya Malik, ingawa kauli ya Imam Malik kama ilivyotangulia ni kwamba yeye anawajibisha kushuhudisha mashahidi wakati wa kumrejea mke, lakini iliyo mashuhuri katika madhhabi yake ni kwamba si wajib kushuhudisha, si sharti. Na ndiyo riwaya ya pili Ya al-Imam Ahmed au riwaya pili kutoka kwa Imam Ahmed yana upokezi wa pili kwamba Imam Ahmed hawajibishi, ingawa anawajibisha kushuhudisha mashahidi katika kumrejea mke. Sasa kama ilivyotangulia, hoja yao ni aya ile ile, yani kati ya hoja zao moja ni aya ile ile, lakini wanasema imetajwa yote mawili, kumrejea mke na kutengana naye, kwa maana ikimalizika idda kama hajarejewa basi inakuwa mtu kama anashuhudisha kwa ajili ya talaka, na ilivyokuwa maulama wote wamewafikiana kwamba si wajib kushuhudisha talaka, basi na kumrejea vile vile ina maana haitakuwa wajib, kwa kuwa yote mawili yametajwa, halafu ikaja amri ya kushuhudisha mashahidi, na kwa hiyo ina maana yote mawili yatakuwa inapendelewa ndani yake kushuhudishwa mashahidi, lakini sio wajib. Lakini wenye kauli ya mwanzo wakiwemo maulama wa madhehebu yetu wanasema kwamba aya hapa inazungumzia kumrejea mke, haizungumzii talaka, kwa sababu talaka ilikwisha tangulia katika aya ya mwanzo katika sura Talaq. Aya iliyotangulia ilisema ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, mpaka mwisho wa aya. Ewe nabii, mnapowaacha wake basi waacheni wakiwa ni wenye kuikabili idda yao, na ihisabuni idda. Na kuwaacha wakiikabili idda yao, wanasema wenye ilmu, inakusudiwa kumwacha mke katika tohara ambayo mume hajamwingilia, ili awe anaikabili idda yake moja kwa moja kuanzia hedhi inayofuata. Na hilo ni kwa ajili ya kutokuwarefushia ile idda. Kwa hiyo hapa inazungumziwa talaka, lakini aya iliyofuata inazungumzia kurejea. Fa idha balaghna ajalahunna, watakapokaribia kumaliza muda wao wa idda, basi wazuieni kwa kuwarejea kwa namna nzuri. Faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf, yani au waachieni wamalize idda yao kwa namna nzuri, kwa maana msiwarejee kwa ajili ya kuwadhuru hali ya kuwa hamna haja nao, bali waachieni wamalize idda yao kwa namna nzuri. Kwa hiyo hapa haikusudiwi kwamba mshuhudishe pia talaka au kumaliza idda, bali kinachokusudiwa kwamba msije mkawazuia kwa kuwarejea bila kuwa na haja nao kwa ajili ya kuwadhuru. Naam, tumesema kuwa maulama wa kiibadhi na wanaowafikiana nao katika kuwajibisha kushuhudisha mashahidi katika kumrejea mke wamesema kauli yake subhanahu wa ta'ala, faidha balaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf, aya ya pili ya sura Talaq. Watakapokurubia kumaliza muda wao, basi wazuieni kwa kuwarejea kwa namna nzuri au tenganeni nao kwa namna nzuri. Kauli hii ya subhanahu wa ta'ala inazungumzia kumrejea mke tu, haizungumzii talaka kabisa. Na kusema au fariquhunna bima'ruf, maana yake au waachieni wamalize idda yao, mtengane nao kwa namna nzuri, kwa sababu kinachokatazwa hapa ni kuwazuia kwa kuwarejea bila kuwa na haja nao, bali tu ni kwa ajili ya kutaka kuwadhuru kwa kuwarefushia idda yao. Kwa hiyo anaamuru subhanahu wa ta'ala kwamba ikiwa mtu anataka kumrejea mke, basi kabla ya kumalizika idda amrejee na kumzuia kwa namna nzuri, au kama hataki basi amwachilie amalize idda yake ili atengane naye kwa namna nzuri. Kisha ndo akasema subhanahu wa ta'ala, wa ashhidu dhawi adlin minkum, na shuhudisheni waadilifu au wanaume waadilifu wawili miongoni mwenu.
Kwa hiyo wanaona kwamba aya hii inazungumzia kumrejea mke, na kwa hiyo amri ya kushuhudisha inahusiana na kumrejea mke tu, sio talaka. Na kwa ajili hiyo itakuwa amri hiyo ina maana yake ile ile ya kimsingi, nayo ni ya kuwajibisha hilo ambalo linaamuriwa. Na hayo yanaungwa mkono na ya kufasiriwa zaidi na kauli yake Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Baqara aya 231, wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf, na mtakapowaacha wake wakakurubia kumaliza muda wao wa idda, basi wazuieni kwa kuwarejea kwa namna nzuri, au waachieni huru kwa namna nzuri, yani waachieni watoke katika kifungo cha ndoa kwa namna nzuri. Kwa hivyo hapa haikusudiwi talaka, vile vinakusudiwa kwamba msiwarejee kwa nia mbaya, sio kwa kuwa mna haja nao, lakini kwa ajili ya kuwadhuru na kuwarefushia muda wao wa idda. Na hilo likatajwa kwa uwazi. Baada ya hapo akasema Subhanahu wa Ta'ala, wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, wala msiwazuie kwa kuwarejea kwa ajili ya kuwadhuru ili muwadhulumu. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsah, na mwenye kufanya hayo basi ameidhulumu nafsi yake, kwa sababu ataihatarisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hii ni kama ile iliyotangulia, imetaja talaka, yani imetaja talaka mwanzo kama vile ambayo ile iliyotangulia imetanguliwa na talaka kabla. Halafu ndio akasema Subhanahu wa Ta'ala, wakikurubia muda wao kumalizika wa idda, wazuieni kwa kuwarejea kwa namna nzuri, au waachieni wamalize idda yao kwa namna nzuri, mutengane nao kwa namna nzuri. Kwa hivyo haikutajwa hapa talaka, lakini imetajwa kwamba muachie watokane na kifungo cha ndoa kwa namna nzuri, msiwe mnawarejea kwa ajili ya kuwadhuru. Ndipo akasema baada ya hapo, wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, wala msiwazuie kwa kuwarejea kwa nia ya kuwadhuru ili muwadhulumu. Na inasemekana sababu ya kuteremka aya hii ni kwamba katika zama za ujahili alikuwa mume akimwacha mkewe na yeye anataka kumdhulumu, basi anangoja zibakie siku mbili tatu kabla kumalizika ada yake, halafu anamrejea, sio kwa kuwa na haja naye, lakini kwa ajili ya kumrefushia eda yake. Inasemekana alifanya hivyo Bwana Thabit bin Yasar kwa mkewe mpaka akaifikisha eda miezi 9, kwa sababu kile kikaribia kumalizika anamrejea kama siku mbili tatu kabla ya kumalizika, kisha anakaa naye, alafu anamwacha tena, anamwacha tena, kisha akikaribia kumaliza eda kwa siku mbili tatu anamrejea tena, halafu anamwacha tena talaka nyingine, hivyo hivyo. Kwa hivyo ilifikia eda mpaka miezi 9 takriban, na inasemekana ndio sababu ya kuteremka aya hii. Kwa hiyo anasema Subhanahu wa Ta'ala, muwarejee wake baada ya kuwaacha kwa namna nzuri, au waachieni wamalize idda yao, mutokane nao kwa namna nzuri, msiwazuie kwa kuwarejea kwa ajili ya kuwadhuru na kuwadhulumu. Na wanasema wenye ilmu wengine walikuwa wakiwarejea kwa ajili ya kuwarefushia idda na vile vile kuwalazimisha watoe fidia ndio watu wapewe talaka yao, kwa sababu wanajua kama mume hana haja nao, lakini anawarejea apate awalazimishe watoe fidia ndio wajikomboe kutokana na ndoa yake. Kwa hiyo utaona aya hii inaifasiri ile katika Surat At-Talaq aliposema Subhanahu wa Ta'ala, faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf, kwa maana warejeeni kwa namna nzuri au acheni wamalize muda wao, mutengane nao kwa namna nzuri, sio muwarejee kwa ajili ya kutaka kuwadhuru. Na kwa maana hiyo Amri yake subhanahu wa ta'ala, wa ashhidu dhawai adlin minkum, katika aya ya surati Talaq inaamuru washuhudishe waume wanapowarejea wake zao. Sio suala la talaka, kwa sababu talaka imeshatajwa hapo mwanzo katika aya iliyotangulia, kama ilivyo katika hii surat Al-Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, mtakapowaacha wake wakakaribia muda wao kumalizika, basi wazuieni kwa kurejea kwa namna nzuri, au achieni huru, mtengane nao kwa namna nzuri, kwa maana wamalize eda yao, mtengane nao kwa namna nzuri, musiwarejee kwa ajili ya kutaka kuwadhuru na kuwadhulumu. Kwa hiyo kwa ajili hiyo ndio maulama wetu na wengineo ambao wamechukua msimamo huo wakasema aya ya Surat At-Talaq ya pili inaamrisha kushuhudisha waadilifu wawili wanaume katika kumrejea mke, na hapa kutajwa kabisa hapo talaka. Talaka imeshatangulia katika aya ya kwanza, na kwa hiyo amri hii itabakia vile vile kwa maana yake ya asli, nayo ni ya kuwajibisha, kwa vile hapana kifuatanisho au ishara inayoashiria kwamba maana inayokusudiwa hapa sio ya asli, ni nyingineyo kama kupendezesha au kuruhusu. Kwa hiyo kwa madhhabi ya Kibadhi, mtu anapotaka kumrejea mke hana budi, ili marejeo yake yasihi, ashuhudishe wanaume waadilifu wawili kabla ya kumwingilia mkewe, na iwe ndani ya idda, na mashahidi hao wawili wampashe mwanamke ikiwa hayupo wakati anarejewa, kabla ya ida yake kumalizika. Na kama tulivyosema, kauli hii ndiyo inanasibishwa na al-Imam Malik, ingawa mashuhuri katika madhehebu yake ni kauli nyingine, na ndiyo kauli ya zamani ya al-Imam Shafi'i, yani alipokuwa Iraq kabla ya kuhamia Misri, na ndiyo riwaya mojawapo au upokezi mmoja kati ya mapokezi mawili.